Alhamisi njema mpenzi mtazamaji wa KirkTV, natumai ya kwamba umekuwa na siku nzuri. Shukrani za dhati kwa kuungana nami katika Mwale wa Kirk siku hii ya 11 mwezi Februari mwaka wa 2021. Mtazamaji, tumekuandalia mengi, lakini kabla hatujakupa taarifa kikamilifu, hizi hapa ni baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele.
A lot has been said already about Simon, but there's that human part of him, a very compassionate person.
Ibada ya wafu ya mwenda zake Simeon Nyachae yafanyika akitajwa na wengi kama kielelezo cha jamii.
He's pleaded not guilty to the charge of the murder of lawyer Elizabeth Koki.
Christian Chadema anayeshukiwa kumuua wakili Elizabeth Koki apinga mashtaka.
Tafadhali mjitokeze kwa wingi kuhakikisha ya kwamba Kakai anakuwa mbunge wenu.
Kampeni za noga eneo bunge la Kabuchai, mirengo yote ikiwapigia debe wagombea wao. Karibu, jina langu ni Aida Munzati na anaitupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Edith Koros. Kaunti ya Homa Bay imekuwa ya tatu kupitisha mswada wa BBI katika mabunge ya kaunti mapema hii leo. Katika kikao cha wabunge, wengi wa wawakilishi wadi walipigia kura na kuidhinisha mswada huo wa BBI. Wakati huo huo, kaunti mbalimbali zimeanza kujadili mswada huo bungeni, ikiwemo kaunti ya Kisii. Chris Sambu ana mengi zaidi.
Shughuli katika bunge la kaunti ya Homa Bay zilisheheni hisia mseto mapema Alhamisi ya leo. Katika kikao kilichofanyika, wakilishi wadi wote katika bunge la kaunti wakipigia kura na kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba mwaka 2020. Kaunti ya Homa Bay ikiwa ya tatu kufuata nyayo za Siaya na Kisumu kupitisha mswada wa mabadiliko ya katiba chini ya mchakato wa BBI.
Today the County Assembly of Homa Bay has satisfied its duty in debating, considering and approving the bill on the Constitution Amendment 2020, and I shall proceed to sign the certificates to be forwarded to Senate and to the National Assembly.
Wakilishi wadi bila pingamizi waliidhinisha mswada huo baada ya kuwasilishwa na kamati ya sheria na haki chini ya mwenyekiti ya Jimba Yeta na kuungwa mkono na mwakilishi wadi mteule Kevin Onyango. Hatua za kaunti eneo la Nyanza kupitisha mswada huo ikiwadia siku chache baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kufanya kikao na viongozi eneo hilo. Odinga hapo jana akishikilia kauli kuwa lazima rege ya BBI iendelee. Wakati huo huo, kaunti ya Kisii imeanza mchakato kusikiza mswada wa BBI baada ya kuwasilishwa kwenye bunge. Cheche za maneno zikisheheni mapema hii leo, wakilishi wadi wakifutilia mbali semi za kuwa tayari wameshawishiwa kupitisha mswada huo.
I want to commit to members of the public, especially residents of Kisii County, that we shall, as legislators in Kisii County, do justice to the said bill, considering their views.
Akizungumza mwenyekiti wa kamati ya kupitisha miswada bungeni kaunti ya Kisii Paul Angwenyi amesema kuwa mswada huo utafuata utaratibu kabla ya kuidhinishwa.
This is a matter, it's not an individual matter. We've had the Fourth Estate reporting that we've been bribed with 2 million. We cannot be bribed. 2 million is a smaller thing for this country.
Jumla ya kaunti zaidi 24 zinahitajika kuidhinisha mswada wa BBI kupisha nafasi kwa hatua ya tatu kuelekea katika bunge la kitaifa na lile la seneti. Kinara wa ODM Raila Odinga akishikilia kuwa hakuna pingamizi kwa mchakato huo. Chris Sambu, Mwale wa Kirk.
Namna zaidi ya vijana 100 kutoka eneo la Mlima Kenya wamejitokeza na kuhakiki kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta wakiongozwa na mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni. Vijana hao wameasi mrengo wa naibu wa Rais William Ruto na kuapa kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta. Haya yalijiri wakati ambapo mgawanyiko wa kisiasa umeshuhudiwa katika eneo la Mlima Kenya.
Hawa vijana kutoka kama eneo la Mount Kenya ambao hapo mbeleni walikuwa wanaipinga BBI wameamua wenyewe kwa kauli yao ya kwamba kuanzia leo kwenda mbele itakuwa kuiunga BBI mkono na kuhakikisha kwamba imepitishwa. Theirs is now to go and popularize the BBI because they have been, let me say, educated, or it has been explained to them.
Naam, mtazamaji, na tukienda katika taarifa yetu nyingine ni kwamba Christian Chadema, raia wa Kongo mwenye umri wa miaka 33 anayeshukiwa kumuua wakili Elizabeth Koki katika maeneo ya Syokimau huko Athi River, amekana mashtaka hayo alipofikishwa mbele ya jaji wa mahakama ya juu David Kimei. Cornelius Omse ana maelezo zaidi.
Kulingana na upande wa mashtaka, mshukiwa amefanyiwa uchunguzi wa kiakili na wataalamu wa kiafya na amepatikana kuwa sawa kufunguliwa mashtaka.
To the affidavits filed by the state and the family of the victim be supplied to the defense to enable them file responses, which they must do within 10 days upon being served. 3, the officer in charge of Machakos Civil Prison directed to accord the accused with facilities to enable him contact his family.
Kisa hicho cha mauaji kilifanyika usiku wa tarehe 7 mwezi Januari mwaka huu katika maeneo ya Syokimau. Marehemu Koki aliwakilishwa mahakamani na kundi la mawakili wakiongozwa na rais wa chama cha mawakili nchini Nelson Havi na naibu wake Caroline Mwende.
If we get a date within which the application may be filed, we will come back for a substantive hearing.
Mawakili wa upande wa mashtaka wakiongozwa na wakili Kwisero Langalanga wamepewa muda wa siku 7 ili kuomba kupewa fursa ya kufunguliwa kwa dhamana.
They will comply with the court order. For the interest of justice, court can allow.
Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 2 mwezi ujao ili kutoa utaratibu wa jinsi ya hatua za dhamana au kusikilizwa kwa kesi itakavyoendeshwa.
It is therefore expected that when we come back on the 2nd of March, we'll argue the application by Christian Kadima on whether or not he should be released on bail pending the hearing of the case that he faces now.
Marehemu Koki alikuwa akihudumu kama wakili katika kaunti ya Nairobi katika kampuni ya mawakili ya Githinji na Koki. Cornelius Muse, Mwale wa Kirk.
Namna kizaazaa kilishuhudiwa katika uwanja wa Alaska mjini Malindi hii leo katika zoezi la kuwachagua wale wanaofaa kujiunga na kikosi cha ulinzi nchini KDF baada ya kijana mmoja kutishia kuwapiga wenzake waliokuja kushiriki zoezi hilo na maafisa waliokuwa wakiendesha shughuli hiyo. Haibainiki ni nini haswa kilichopelekea tukio hilo katika zoezi hilo. Maafisa wa kijeshi walimzuia kijana huyo kufanya vurugu yoyote.
Mimi nakuelezea at least mwaka huu tumewapatia nafasi hapa Malindi. Mimi mwenyewe nikisema sikuwa na challenges mingi upande huo. Nilipata watu wako na nafuu, sikupata changamoto za kiafya. Labda utapata mmoja wawili, lakini hakukuwa na changamoto za kiafya. Kazi ni mingi Kenya hii na jeshi ikiwa moja ya hizo kazi zote. Lakini ukiangalia pia sisi tuna kiwango ambacho tunahitaji kwa kila mtu tunayeandika. Na ulipoangalia kwa gazeti tunaanza na jambo tunasema physically and medically fit. Unapokosa hilo jambo moja, huwezi hitimu kuandikwa jeshi.
Na mtazamaji, nikukumbushe tu taarifa hizi vile vile utazipata moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii tukipatikana kwa jina @KirkTV Kenya, Facebook, YouTube na vile vile Twitter. Mimi na Edith Koros tunakwenda mapumziko mafupi, wewe salia papo hapo, tunarejea.
Family is God's greatest masterpiece.
And I do not know why the Bible says that a woman will be divorced for immorality, but it is silent on whether the man should be divorced for immorality.
Immorality. You don't choose your family. They are a gift to you. But what are the challenges facing our families today?
This child can be sexually molested within marriage.
So anytime he comes home at 2 a.m., just go to your knees. Now, you lose your husband, you're not going to gain him.
Many of them have gotten messed up because you want to meet your needs.
Here on Transforming Families, we delve into matters that are difficult.
What do children think when they see that mom has two other lovers?
Viewed as hard and confusing in marriages and families.
There's a time it used to be, huyo ni bibi ya DC. And people will not touch bibi ya DC. Huyo ni bibi ya chief. Huyo ni mke wa mwalimu.
Don't miss Transforming Families, Saturdays at 8 p.m. only on KirkTV.
Ameshinda kifo na kaburi, seo yu hai.
What is praise and worship?
Worship, from a Hebrew word, means to bow down. The whole team need to be dedicated to the Spirit of the Lord, not practicing as separate entities.
Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Oh, sana nitaingia kwa shangwe, nitaingia mimi.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
Power is sweet.
It's very, very difficult for you to find a regular person, yani msee wa mtaa amepatiwa such a position.
We saw the scandal at Kenya Power. We saw the scandal at the Treasury, at Olkimware Dam. Are those people youth?
They united together because of their own businesses.
Power tends to corrupt, and absolute powers corrupts absolutely.
In our Africa culture, when you have food in the mouth, you don't speak. Are they eating? That's why the issue of impeachment the president stopped.
This is Power Brief, where we major on politics.
Pastor should not be seen leading a demonstration in the streets. We never saw the elders that came before us doing those things.
Power Brief is now bigger and better. Every Thursday from 8 p.m., join Cornelius Omuse, Honorable Jeremiah Kioni, Edgar Kosgei, and a team of experienced political and governance analysts for powerful discussions on politics, governance, and economy, only on KirkTV.
If we were to express our faith in the workplace, even in our offices, I don't think we'd be dealing with the issues that our country is dealing right now.
In every situation, there's a silver lining.
If I'm a Christian professional, will I be engaged in corruption or in tribalism or some of these other national vices we have in the workplace?
How do we get back to the original design as God intended it to be?
We inspire.
The cross unites, these other traditions divide.
The God of hope fills us with joy and peace so that we overflow with hope.
Encourage resilience.
When you see like, huh, what? It's like when an accident is coming to happen and you're seeing yourself dead. You get to a point where you say, no, but God is there. And you know, he puts a stop.
And instill hope that anchors the soul.
We know that God intends that we have life and have it in abundance.
Don't miss Rays of Hope, Mondays at 8 p.m. only on KirkTV. Family is God's greatest masterpiece.
And I do not know why the Bible says that a woman will be divorced for immorality, but it is silent on whether the man should be divorced for immorality.
You don't choose your family. They are a gift to you. But what are the challenges facing our families today?
This child can be sexually molested within marriage.
So anytime he comes home at 2 a.m., just go to your knees. Now, you lose your husband, you're not going to gain him.
Many of them have gotten messed up because you want to meet your needs.
Here on Transforming Families, we delve into matters that are difficult.
What do children think when they see that mom has two other lovers?
Viewed as hard and confusing in marriages and families.
There's a time it used to be, huyo ni bibi ya DC. And people will not touch bibi ya DC. Huyo ni bibi ya chief. Huyo ni mke wa mwalimu.
Don't miss Transforming Families, Saturdays at 8 p.m. only on KirkTV.
Mtazamaji, karibu tena katika taarifa za Mwale wa Kirk. Na mbunge wa Sirisia John Waluke amekanusha madai kuwa amehamia katika chama cha ODM, akisema kuwa sasa yeye ndiye mwenyekiti wa chama cha UDA kaunti ya Bungoma. Waluke amezungumza haya eneo la Chebukaka, wadi ya Mukuyuni, kwenye hafla ya kumpigia debe mgombeaji kiti cha eneo bunge la Kabuchai kwa tiketi ya chama cha UDA. Kadhalika la Webuye Magharibi Dan Wanyama amevitaka vitengo vya usalama kuimarika, huku mbunge wa Mlima Elgon Fred Kapondi na mwenzake wa eneo bunge la Bumula Mwambu Mabonga wakipigia debe mgombea wa chama cha UDA.
Timu ya Ruto ni mimi, na hakuna siku mahali mimi nimewahi toka kwa chama alafu nikarudi huko nyuma tena.
Ama hamtaki vijana wapewe kazi? Si mko na vijana hawana kazi? Hii kazi itapatikana ikiwa mtapatia mtu mwenye ako na urafiki mahali pengine ambapo kazi inapatikana.
Na kamati ya utawala na usalama wa kitaifa kwa uongozi wa Paul Koinange imetoa onyo kwa wabunge na maafisa katika kaunti ya Marsabit dhidi ya kuchochea wakaazi eneo bunge hilo. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa wakati wa warsha ya kamati hiyo, Koinange ametoa makataa ya siku 20 kwa wanaochochea umma kuchukuliwa hatua za kisheria na kuhakikisha amani inadumishwa Marsabit. Kulingana na wanachama wa kamati hiyo ni kuwa wanasiasa wanaochochea wananchi ili kumiliki rasilimali na kuwaingiza wananchi kwenye vita vya kikabila.
We are counting days. You have 20 days to make permanent peace in your area, and we have been counting days since we gave the 30 days ultimatum to the people of Marsabit, and that is mainly the leaders.
The proposed legislation, ladies and gentlemen, therefore will ensure that human resource management in the public service is handled in a more standardized manner. The bill seeks to guide the management of human resource in a manner that will lead to an efficient and effective public service, capable of consistently delivering high-quality services to the citizens.
Namna ibada ya wafu ya mwenda zake aliyekuwa kigogo wa siasa za Kisii Mzee Simeon Nyachae imefanyika mchana wa leo katika kanisa la Kiadventista la Maxwell lililoko jijini Nairobi. Viongozi mbalimbali walihudhuria ibada hiyo wakiwemo Raila Odinga wa ODM, Musalia Mudavadi wa ANC na Kalonzo Musyoka wa Wiper. Wamemtaja Nyachae kuwa kiongozi aliyekuwa kielelezo cha wengi. Vincent Kerosi anatupa taarifa hiyo kikamilifu.
No, that they do evil.
Huku mazishi aliyekuwa waziri nyakati za serikali za hayati Mzee Moi na rais mstaafu Mwai Kibaki Mzee Simeon Nyachae yakitarajiwa kuandaliwa Jumatatu ijayo, hafla ya kumfanyia maombi ya mwisho imeandaliwa kwa heshima yake katika kanisa la Maxwell humu jijini.
Alikuwa anatupenda hata watoto wetu. Mtoto hawezi kusema ati baba yake alimpiga.
During these very difficult times, the way I knew that Mzee was better is when we prayed in the morning and he said amen. And then I knew that he is better.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na jamaa zake pamoja na viongozi wengine wa serikalini na wa kisiasa, ilijawa na kumbukumbu chanya kutoka kwa wote waliozungumza.
And I had this unique opportunity of having a front row seat in his life and seeing him in action. As I often say in public life, I am still using Mzee Nyachae's notes, even as I serve as cabinet minister.
Grace knows the corner where we used to sit and discuss very many issues, history. Job and Simon had attended the same course at Cambridge University.
Wengi wao wakiwa wanafunzi wake katika ulingo wa kisiasa hawakukosa kugusia alivyokuwa mwalimu wa aina yake.
But perhaps when one looks at Nyachae, you also see somebody who stood for merit. He didn't believe in shortcuts.
A very strong personality, a go-getter. At no time for anything that he didn't consider professional.
Ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta ulisomwa naye Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, rais akimsifia kiongozi huyo waliyekuangurana naye kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2002.
May the Almighty God rest the soul of Mzee Simeon Nyachae in eternal peace. Uhuru Kenyatta, GH, President of the Republic of Kenya.
Atakumbukwa sio tu kwa ustadi wake wa kisiasa bali pia kwa uwezo wake wa kuwa mwanabiashara hodari. Mazishi yake yataandaliwa siku ya Jumatatu nyumbani kwake Nyosia, kaunti ya Kisii. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Na mama kweli, tenda wema nenda zako na utakumbukwa na wengi kama tu mzee Simeon Nyachae alivyokumbukwa hapo na viongozi mbalimbali wa taifa hili la Kenya. Mtazamaji, huo ndio mwisho wa taarifa za Mwale wa Kirk. Nimekuwa wako Aida Munzati, naye Edith Korosa ametupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Alamsiki, tukutane tena Alhamisi ijayo.